Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tena tuzungumze michezo kutokea hapa studio kwetu Mwananyamala. Niko sambamba na mzee wa utopolo. Tutazungumza kuhusiana na dabi ya watoto wa Kariakoo, lakini pia tutagusia kwa yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Yeye mzee wa utopolo yamemfikia akiwa wapi na anazungumza nini? Karibu sana mzee wa utopolo.
Kwanza kama rais wa keke wote Tanzania, leo ndo siku yangu ya kwanza kabisa kukanyaga kwenye ofisi za Bwigane TV. Uongo?
Karibu sana.
Kule sasa nawaambia watu wa Iringa kule. Nawaambia kabisa kule Mkoga kule kwa Kotibofu, Windini yote ile Isakalilo yote kwamba jamani leo ndo mara yangu ya kwanza rais wote Tanzania kwamba nimekanyaga kwenye ofisi za Bwigane TV. Kwa hiyo kimichezo michezo tunaruka zaidi na Bwigane TV. Kwa hiyo niko namna hii na mimi nawakaribisha namna hii. Yule mwamba ambao hawamtaki watoto wa Mudi. Kateuliwa. Sasa hivyo watoto wa Mudi siku mbili hizi hamjawauliza kwamba jamani yule mtu ambaye mlikuwa mnasema hafai kuchezesha ligi kuu. Sio ligi dabi tu, ligi kuu. Walivyokutana na yule shoga yake Azam, pie sare. Mwisho wa siku wanaanza kumlaumu Arajiga. Sasa mimi nikaingia kwenye nikaanza kuchunguza sasa. Sasa huyu Arajiga unayemlaumu anasema kwamba hawamtaki. Kwani kacheza namba ngapi? Kuja kubaini nikaona Arajiga alikuwa ni mtu wa kati, yeye ndio mwamuzi wa kati. Kwamba watoto wa Mudi wako huku, Azam FC yuko huku, yeye yupo kati kacheza namba 0. Sasa kwa nini wamlaumu? Nilichokuja kubaini watoto wa Mudi ni wabovu wenyewe. Bwana, ukitaka kujua Arajiga yuko vizuri, kwanza Arajiga katuheshimisha. Hilo ndio la kwanza jamani.
Amewaheshimisha wapi?
Kwanza kwenye utawala huu wa kaka yangu Karia, naweza nikasema ligi kuu Tanzania bara imeheshimika. Tanzania bara, Afrika Mashariki, tena duniani kote. Kupitia Azam TV wale wanaonyesha mpira kila idara wale. Mpira wetu nimekubali unafuatiliwa kumbe na chama cha mpira miguu duniani, sio CAF, FIFA. Na hisi kuna taarifa inatembea, ndio mwenyewe utakuwa umeiona Bwigane. Arajiga ambao watoto wa Mudi hawamtaki mshika kipe kateuliwa na chama cha mpira miguu duniani FIFA. Sasa mimi tangia nianze kukua
Kwenda kuchezesha mashindano gani?
michuano ya kimataifa ya World Cup, yani michuano ya FIFA, yani ngazi ya vilabu, kifupi kombe la dunia hilo. Arajiga kateuliwa. Sasa tangia mimi nianze kupevuka, nianze kuota ndevu nipate upeo, Tanzania hii tangia tujiite, tangia tupate uhuru, kwa hiyo wakoloni wakimbia tuache tunajitawala Tanzania, sijawahi kumuona refari Tanzania anateuliwa na chama cha mpira miguu. Sio CAF, duniani FIFA, hata CAF yenyewe sidhani kama kuna refari ashawahi kuteuliwa Tanzania. Lakini safari tumemwona Arajiga katuheshimisha walai. Bwana, yupo Ulaya kwa kina Fernandes kule kombe la dunia michuano ya World Cup FIFA. Kiukweli Arajiga akatuheshimisha. Na kwa taarifa njema ambayo nimeipata tena kuelekea mchezo huu baina yetu wa Kulungwa na ile mitoto ya Mudi yenye wachezaji wa kina under 20 akina Debola, nimemwona Arajiga tena CAF. Yani wametuletea tena Arajiga. Sasa naona Arajiga anakwenda kusimamia. Yule unajua ni mcha Mungu ujue. Anasimamia sheria 17 za soka mpira miguu. Tena yule anajiongeza sio sheria 17, anaongeza na mwenyewe zinakuwa 50 kabisa.
Kwa nini wanayanga mmempokea Arajiga kwa mikono miwili, lakini wana Simba bado wameonekana kama bado hawajakubaliana nalo?
Unajua sisi Yanga tunajiamini kutokana na tuna kikosi bora na uongozi bora. Na ndio maana tunajiamini na tunataka refari aliyokuwa makini. Unajua ligi ya Tanzania si yuko bora. Wakati kabla haijashuka juzi juzi hapa ligi kuu ya Tanzania bara tulikuwa nafasi ya 4 kwa ubora. Uongo ndugu zanguni? Baada ya Toto la Mudi kucheza dhidi ya nani wale Fountain Gate, kushona kijola kule. Alivyoenda kucheza na Namungo kule. Pia kuna vipenati vya wamepata vingapi? Vitatu kule. Pamoja na kikadi chekundu. Ligi kuu Tanzania bara ikashuka kutoka nafasi ya 4 nafasi ya 6. Aliporomosha mtoto wa Mudi. Sasa tumempata ili ligi yetu sipo bora. Sasa tunahitaji dabi hii ya watoto wale wanaubwabwaja wale. Tunataka tupate refari bora ili twende tukaonyeshane umwamba Benjamin Mkapa. Tunakwenda kuonyeshana kwamba nani kasajili laini za simu, nani kasajili wachezaji.
Kuna watu wamesajili laini za simu.
Kwa sababu ukiangalia michezo ya mtoto wa Mudi, naambia mtoto wa Mudi mechi gani kashinda goli 5. Lakini mimi ukiniuliza nimeshinda mechi ngapi?
Ameshinda dhidi ya Kagera.
Kagera kamkuta yuko mabonde kuinama kule. Mimi napiga mtu alio makini, yuko nafasi ya 4, ya 3, kwa mfano kama KMC. KMC yupo nafasi ya 12, yuko juu juu kabisa uko na pepea huko. Alafu kiangalia Mashujaa mkopesa mabeseni. Mtoto wa Mudi alikwenda mkopesha mabeseni Muha. Muha anajulikana mkopesha mabeseni.
Pigo na mwendo.
Mapigo ya mwendo.
Rais nyonye mashahidi, mtoto wa Mudi alienda uwanja ule ule Lake Tanganyika. Mtoto wa Mudi alipelekewa moto na wakopesha mabeseni, ulimi ulimtoka mpaka unaburuta chini pale. Mpaka dakika 90 zinakwenda kukatika pale Lake Tanganyika. Mtoto wa Mudi na kigoli kimoja tena cha mchongo cha penati. Lakini vidume tunajua kutandaza soka. Tukaenda uwanja ule ule. Nimemla ngapi mimi? 5 mkono. Nikamsimikia Mnala, anaperuzi tu, naambiwa mkopesha mabeseni anaperuzi tu Mnala 5 huo. Mpaka anashirikiana na ndugu zake wale wa nani wale wa Burundi wale. Sasa hivi ule Mnala unaperuzi mpaka Burundi. Unaona sasa ukija kwenye mechi aliocheza na Azam, pie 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 msare. Hizo ndo mechi mbili za mwisho.
Azam alikufunga yule.
Nani Azam? Ndio maana nimekwambia ukiniona mimi amenifunga mimi, huyo tumezidiana kiuwezo au tumelingana kiuwezo.
Kwa hiyo we na Azam na Simba nani mnapimana uzito?
Yaani kwanza kwenye ubora Tanzania hii, yaani mtu ambaye atakuja ongee na mimi Azam FC. Kwanza yuko bora. Niulize kwa nini? Msimu uliopita mimi nilikuwa rais, si ndio hivyo? Mimi nilobeba kombe la Golden, makombe yote mawili. Ina maana mimi nilikuwa rais, Azam FC akawa makamu wa rais. Ina maana yuko nafasi ya tatu, si ndio hivyo?
Si mara moja tu wanasema alipanda tu kunusa pale.
Ndani ya Azam FC. Azam FC muda wote yuko bora. Hata juzi walivyokutana wale nani watoto Mudi wale, sema alimuonea huruma kutokana na yule ni shoga yake. Maana Azam FC na watoto Mudi, mtu na shoga yake, pipa na mfuniko, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Alimuonea huruma kwa sababu Azam FC alichungulia, akaona da nikimdufu wa huyu. Alafu mnamo watakapokwenda kucheza na wale nani, nyumba ya kwanza, pili, ya tatu, mganga Coastal Union. Coastal Union, unakumbuka mechi ya kwanza ilitoka sare pale KMC pale. Pie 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 kijola. Sasa kaona Coastal Union kama atakuwa vizuri tena, anaenda kumdunda mtoto wa Mudi. Haya tarehe 8 mama yangu. Toto la Mudi linakwenda kukutana na Akulungwa. Mnamo tarehe 8. Unakumbuka nilimguduaga 5 yule. Sasa tunataka tukaweke historia nyingine. Leo tunamgonga 5, tunakuwa tumemgonga mara 5. Sijui nielewana, sijui gani.
Kwa hiyo tarehe 8 tena 5 nyingine.
Maana nikimdunda 5 ina maana nimekuwa nimemdunda mara 5 na nimemgonga mara 5. Yaani itakuwa historia hiyo. Kwa sababu kwanza siku hiyo ni siku ya mama sana ya wanawake duniani. Sasa wakati wanawake wanasherehekea kule, na sisi tutakuwa tunatoka pale tunasherehekea tunakuungana na wazazi. Maana duniani kote nani hakuna mama? Uongo ndugu zangu? Tena hata nchi nani hakuna mama?
Nani hakuna?
Yaani duniani kote hakuna nani kama mama.
Nani kama mama?
Hakuna kama mama, na hakuna mtu ambaye ana mama wawili. Mama yuko mmoja tu. Lakini akina baba watoto wenyewe waga wanasingiziwa tu. Lakini mama, ushawahi kusikia mama kasingiziwa mtoto? Hakuna. Na ndio maana hata pale mtoto anapozaliwa, angalia pale kwenye kadi ya kuzaliwa ile, pale daktari waga anaandika mama mzazi, baba mlezi. Ile kadi wewe angalia vizuri. Wewe angalia ile.
Baba mlezi
Wewe angalia ile vizuri ile kadi madaktari wanavyoandikaga. Sasa bwana, kuelekea mechi hii ya tarehe 8 dhidi ya watoto wa Mudi kwenye kambi hii ya Yanga tunaambia ina wanajeshi. Sasa kwenye kambi ya wanajeshi, lete wanajeshi, usituletee Debola. Sijui nielewana, sijui usituletee Debola sasa. Na tunaona kule wana mchezaji wao anaitwa Debola kule. Sasa sisi tunataka tuletee wanajeshi, wasituletee Debola.
wanakuletea mkwala.
Mkwala kaenda kukutana na wale nani wale Coastal Union. Asiyejua Coastal Union watoto wa Mudi jamani, ni mdogo wake nani? Hivi leo hii wacheze Coastal Union na mtoto wa Mudi, vile vijezi vile wanavyofanana jamani. Unaweza kumjua Coast ni yupi mtoto wa Mudi?
Shida ni jezi au mabango?
Nani? Yaani utofauti ni matangazo tu. Ukitaka uangalie Coastal Union na mtoto Mudi, Coastal Union ana nguo nyeupe, mtoto Mudi sanao nyeupe. Coastal Union ana nguo nyekundu.
Lakini mabango?
Mabango ndo tofauti.
Bango la nani?
Yaani wale Coastal Union wanamdhamini hapa GSM. Najua lazima tukao na lenga huko kwa sababu GSM ni mdhamini wa, alitakiwa awe mdhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Sema Toto la Mudi kwa sababu lilibweka bweka. GSM akaona siwe shida, malumbano ya nini? Akaamua kujiengua, ila akasema, akatoa taarifa kwamba atakayenihitaji, atakayetaka udhamini wangu mimi kwa hiari yake mwenyewe aje Salamanda pale wapi pale Posta pale. Kweli wa kama kina Coastal Union akaenda, kina Fountain Gate, kina Mashujaa akaenda, na msimu ujao kwa taarifa.
Na nyinyi mkaeni.
Sisi bwana, unajua ili ligi kuu yetu iwe na uchachu, lazima tupate mtu mwenye pesa. Duniani kote nchi haiwezi kujengwa na maskini, nchi inajengwa na tajiri. Sasa tajiri huyu kama unavyoonaga sisi tunachupa ndege GSM huyo. Na msimu ujao, kwa taarifa niliyoipata kwamba msimu ujao ligi kuu Tanzania bara anakwenda kulidhamini yote hii. Sasa mtoto hii una taarifa? Aya, mbona ipo official?
Inawezekana kweli?
Nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, hizo nakupa za ndani na za nje. Sasa mtoto Mudi sana.
Mashaka. Bana, wana Simba wanasema kwamba wamechoka. Mara nne inatosha sasa. Unanizoom hadi mimi. Wanasema kwamba wamechoka sasa.
Mara nne imetosha, wanaenda kulipa kisasi sasa. Na kwenda kulipa kisasi na kwenda kuchukua ubingwa wenyewe sasa.
Ili uwe bora kumkabili aliyekuwa bora zaidi yako, lazima uwe na kikosi bora. Sijui nielewana sijui. Mtoto wa Mudi ana kikosi bora kutoka wapi kaka? Ana under 20. Wewe angalie siku moja.
Ndio wanasema hao under 20 ndo wako vijana, damu inachemka.
Sasa na sisi siku ya Jumamosi tunataka tukamuonyeshe. Unajua hapa Tanzania hapa, wewe nenda pale TFF pale. Kuna michuano ya under 20, kuna michuano ya ligi kuu Tanzania bara ya watu wazima. Sasa mtoto wa Mudi siku ya Jumamosi tunakwenda kumuonyesha bwana, michuano ya under 20 sio hii. Michuano ya chini ya under 20 ipo kule, nenda kule. Kwa hiyo tunakwenda kumpeleka enda kashiriki michuano ya under 20. Hivi mtoto wa Mudi anaposema kwamba ye mara ya mwisho, unakumbuka kwenye mechi ya kujikanda kijili pale. Ndo kijili ye mwenyewe alisema hawezi kudundwa na Yanga mara 4 mfululizo. Tukasema ili uje kama unataka sare ama tusikudufue au tufunge, lazima una kikosi bora. Mwisho wa siku pale nitaka nitoe hata sare nimuonee huruma nisimdufue mara 4. Mwisho wa siku alishanogewa kukandwa, mwisho wa siku kajikanda wenyewe. Kwa hiyo mtu kudufua mara 4, tena mbona mara 4 chache? Watu wanagongoga hata mara 10 mfululizo.
Ndio wanasema wameanza kupunguza idadi za magoli mpaka walifika moja la kujifunga. Safari hii kazi mnayo.
Na sisi tuliwaonea huruma ile mechi ya mwisho tulivyomdufua moja. Hivi piga mahesabu ukitaka kujua na timu mbovu. Angalia kwenye ngao ya jamii, maana tusiende unani, tusiwe tunabwabwaja. Twende kwenye ngao ya jamii. Alikuwa yeye bingwa mtetezi. Sasa akasema kwamba siwezi kuiachia hii ngao ya jamii. Unapobeba ngao ya jamii unakuwa ni mwanga mzuri kuelekea ligi kuu Tanzania bara. Hajaniachia ngao ya jamii pale. Eka itapika pale 2-1 kafa pale. Unaona tukaliacha linalialia pale. Ilikuwa moja bila. Sasa mtoto wa Mudi naona tukiwadufua nzie kule 6-6 kule, naona bi mkubwa analalamika. Wale bi mdogo wale tumewachapa chapa goli 6, naona bi mkubwa analalamika. Kumbe na yeye mwenyewe anataka kupigwa ngapi? 6. Sasa mnamo tarehe 8 kesho kutwa, mtoto wa Mudi mwambieni aheme leo na kesho. Jumamosi hatohema, atahema pua moja tu. Jumamosi nakwenda kumpiga manyukilia mimi.
Unafahamu kwamba wao wanasema kwamba wana kocha la viwango Fadlu Davids, kocha wa msimu.
Jamani Bwigane, kulikuwa kuna kocha alikuwa anamsifia sifia hivyo hivyo watoto wa Mudi hao hawa jamani.
Wakati huo nyinyi mmebadilisha makocha mpaka saizi watatu.
Alikuwa anaitwa Robert, alikuwa na jina jepesi. Anaitwa Robert, wala wanabadilishaga. Kwani hata wale wanamuita Fernandez, walikuwa wanasema anaitwa, walikuwa wanasema Fernandez, lakini jina lake alokuja nalo ambalo limesajiliwa na TFF kabisa, anaitwa Debora Mavambo. Uongo ndugu zangu? Twende pale TFF pale tukaangalie jina. Unasema? Robert ndio nawatolea mfano, huyu anamsifia huyu Fadlu. Sasa kulikuwa kuna kocha ambao walimsifiaga wakampa miujiko mpaka na majembe. Walikuwa wanasema bonge la kocha. Mechi ya kwanza tuliokutana pale Benjamin Mkapa, siku alifanikiwa kuondoka na pointi 3. Ndio nakupa takwimu hizo, Robertinho huyo. Huyo tulikutana Benjamin Mkapa pale 2-1 pale, wakaondoka na pointi 3. Wakajisifia kweli kweli, wakasema bonge la kocha. Tukaenda Mkwakwani Tanga kwenye ngao ya jamii. Mnakumbuka na nani tulikutana Mkwakwani Tanga? Ngao ya jamii, piga ni kupiga dakika 90 tujafungana pale. Mwisho siku ikapigwa miguu ya mtu mzima. Magoli yale mimi naitaga magoli ya kombolela butua uokoe wenzio. Tukaenda mwisho siku akatutoa pale. Ngao ya jamii wakaibeba. Sijui wakapiga sana kelele wakasema bonge la kocha, bonge la makombe. Si ndio hivyo? Ligi kuu ikaanza kutimua vumbi hapa. Wakasema Yanga hatuwezi kutufunga tena, tushamdunda mara mbili mfululizo. Ligi kuu ikaanza kutimua vumbi. Mimi nakumbuka tulianza mechi za kimataifa. Tulianzaga na Djibouti kule nani kule Chamanzi kule. Tulianza kuwapiga 5-5 watu. Kina KMC, JKT, nani 5-5. Mtoto Mudi huyu akalozoka akasema Yanga naona anajipigia vibondo kwa wapi kwa Chamanzi huko. Mungu sio Asumani, chelewa chelewa. Siku haikuchelewa. Mnamo tarehe 5 mtoto wa Mudi huyu hapa. Mimi nikaenda na box langu la timu vibonde alikuwa anazungumzia mtoto wa Mudi, nikaenda na box langu pale kwa Mkapa. Jamani, Salingia kwenye mfumo kwenye 18, mtoto Mudi kala ngapi pale? Hamsa. Tukamchukua tukamweka kwenye kundi la vibonde. Alafu sasa usiku ule la kina Bwigane, hamjaandika kwamba Yanga yasambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi. Wangu ndugu zanguni. Wakampakia kwenye kimbinyiko kwao. Kwa hiyo hata huyu Fadlu kwao walishindwa hata kumpa hela ndege. Sasa hicho kimbinyiko kama alienda Morogoro, Dodoma atajua mwenyewe. Lakini hela ya ndege watoto wa Mudi alivyokuwa na roho mbaya walishindwa kumpa. Mwisho wa siku aliondoka na kimbinyiko. Kwa hiyo hata huyu Fadlu hiyo siku ya Jumamosi mwambieni aje na miswaki kabisa. Yaani aondoke na begi, aje na
Fadlu anasemaje? Fadlu Davids alisema kwamba timu nyingi zikiwa zinacheza na Simba zinapaki basi. Akasema hata Yanga pia mlipaki basi na ndio maana mlishindwa kuwashambulia muda wote mlikuwa mna mnashambuliwa nyie.
Hiyo kwenye mechi ambayo wakajikanda kijili, si ndio hiyo unazungumzia wewe? Sasa kama tulikuwa tunashambuliwa sisi, muulize tumetoka ngapi ngapi pale. Hatujaondoka na pointi 3 muhimu pale. Nimekwambia mechi ya Jumamosi kwenye kambi ya Yanga, lete wanajeshi usimlete Debola. Na hivyo alivyoshona sanda wale. Na maana wale washakufa, wanasubiri palapanda. Na palapanda yenyewe Jumamosi tunakwenda kuwaimbia palapanda Italia palapanda. Kwani yeye mwenyewe wazee tunapowadukunyua 6-5. Unajua nyinyi kwenye mbili mbili. Kwani hamjawaambia Yanga kwenye mbili mbili, kwenye 3-3 washatoka huko. Yanga sasa hivi tupo kwenye 6 6 6.
Kwa hiyo anaenda kula 6 sio 5.
Yaani mtoto Mudi, yaani mimi nimekwambia nataka nikamdunda kwanza. Nataka nikamdunda kwanza 5, iwe nimemdunda 5 na mara 5 mfululizo, ila kiingia kwenye mfumo zaidi 8, maana mimi napigaga kulingana na tarehe 8.